It's a boy Ken White na hii ni White Media TV, na leo tena niko kwenye ground, nimekuja kutafuta mheshimiwa mwenyewe, tuko tunapiga naye story, atuelezee 1 2 1 2 kwa sababu amekuwa pale home nyumbani, atuambie tu kumekuaje, mambo vipi Nuru?
Ah, mambo poa sana.
Aha, nimesha kuita Nuru, sasa sitakuuliza kwa majina unaitwa nani.
Yeah. Ah, hiyo ndio majina yangu.
Aha,
Ah, Nuru Okanga, kijana wa Kakamega.
aha.
Mm.
Nuru, maisha saizi iko aje? Tumeona juzi umekuwa nyumbani ukikimbia nyumbani kidogo, labda utuelezee tu nyumbani ulienda kufanya nini?
Ah, maisha tunang'ang'ana, although imekuwa ngumu, lakini tunang'ang'ana kila mahali ukienda watu wanalia.
Mhm, mhm,
Ukiona kila mahali unaenda wamama wanalia, vijana wanalia, ujue ya kwamba maisha imefinya watu vya kutosha.
Mambo ni matatu na njaa iko.
mhm,
So nimekuwa nyumbani, nilikuwa huko nyumbani, mnakumbuka nilikuwa na tournament, nikamaliza, nikarudi hapa Nairobi, nikaitwa nyumbani ni DCI.
mhm, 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 mhm,
Tena nikatoka hapo on Sunday, niliingia Thursday, nikakaa Friday, Saturday, Sunday nikatoka, nikaenda nyumbani, nikaenda kuonana na DCI, tena nimerudi.
mhm, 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 mhm.
Yeah.
Maybe utatueleza, kuna watu wanashindwa ukisema ulikuwa umeenda kuonana na DCI, wanashindwa ulikuwa umeenda kuonana na DCI, wewe pia ni DCI ama ulikuwa umeenda kufanya nini?
Ah, unajua mimi ni saa hii nimeshakuwa kiongozi.
Mhm,
Na ukishakuwa kiongozi, mimi ni kiongozi wa community.
mhm,
Inafaa niangalie zile vitu ambazo zinafanyika kwa community, niko na right ya kuongea.
mhm, mhm,
Na the same, kuna watu saa hii nakaa hapa Nairobi, kuna vitu zinafanyika nyumbani, na kwa sababu hao watu si viongozi, hawawezi tokea waongee, wananipigia simu kuwasilisha ujumbe ili niifikishe.
mhm, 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 mhm,
So wakati nilienda nyumbani nilipata complaint mingi kuhusu mambo ya principal wa shule ya Namulungu.
mhm, mhm,
Nikapata mambo mingi complaint. Na kweli ukiangalia ground zile vitu walikuwa wananiambia ziko. Kwa mfano akaniambia huyo wakati aliingia kwa hiyo shule akaanza kufuta wafanyakazi kazi bila hatia.
mhm, mhm, mhm,
Unaamuka tu asubuhi unaenda kwa shule unafutwa kazi bila kukaa na bodi kujadiliana.
mhm,
Sheria inasema ya kwamba mtu yoyote ambaye ameandikwa mahali na kuna bodi hapo, lazima uite bodi mjadiliane, huyo mtu inafaa atoke ama asitoke, na kama anatoka kwa makosa gani, na kama anatoka mshahara yake kuwe kwa meza.
aha, mhm, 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 mhm,
Kifuta mtu pea yeye pesa yake aende ajipange.
mhm, mhm,
Lakini huyu mwalimu anaamuka tu asubuhi anafuta watu kazi, anafuta watu kazi, analeta watu kutoka kwao.
mhm,
So hiyo kitu wazazi wakaniambia, nikaenda nikaongea na mwalimu akanirekodi. Mimi nikamwambia sina shida, sijakuja kwa vita, nikaachana naye.
mhm, mhm, mhm,
Tukawa kwa matanga hapo, nikamwambia mwalimu, mambo yako nimesikia, mambo yako ni mingi nimesikia, lakini mimi kama kiongozi wa hawa watu out of watoto 8 wale wako form 4, nataka watoto 30 waende university, na kama utafanya hivyo mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuwa mstari wa mbele kukufukuza.
mhm, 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 mhm,
So mwalimu hapo ni kama aliona vibaya ama ni kama Kenya yetu ukiongea hivyo watu umetishia mtu.
mhm, mhm,
So akanipeleka DCI, akaniitwa, nikaitwa huko na mimi nikaenda.
mhm,
Nilipoenda huko nikajieleza, na mimi nashukuru hao DCI. Huyo mama ni mama mzuri, ni mama mzuri sana.
mhm,
Huyo DCI wa Matungu ni mama ambaye ana understand na ni mama ambaye ako na akili na alisomea hiyo kazi.
mhm,
Huyo ndio DCI nimekutana na yeye nikampatia 100% kulingana na ile kazi amesomea, kulingana venye alinioji, kulingana venye nilijieleza na venye aliniambia.
mhm, mhm,
Huyo mama ako sawa, tuliongea tukamaliza, nikaandika statement na nikarudia ile speech niliongea kwa matanga.
mhm,
Nikasema ya kwamba mimi nilisema kama principal hawezi toa watoto 30 waende university, nitafukuza yeye.
mhm, mhm,
Na simaanisha ati ni watoto 30. Nikisema watoto 30 na utoe watoto 10 ama watoto 5 waende university, tayari shule imepita.
mhm,
So mwalimu amekataa kufanya kazi yake ile amewekwa kwa shule, ameanza kupigana na raia nje.
mhm,
Namba 2, huyo mwalimu amekuja hapo ameandika, kuna baadhi ya wazazi ameandika pale nje kumpelekea udaku, ati anawalipa pesa, wanampelekea vitina, anawalipa pesa, wanampelekea vitina, wanalipa pesa.
mhm, mhm,
Mimi nataka niambie community ya Namulungu, ACK Primary Secondary School, nataka niambie community ya Namulungu, hiyo shule mkiharibu, mnaharibia watoto wetu ama mnaharibia wajukuu wenu wale wanakuja, kwa sababu tuko hapo na shule hiyo ya Namulungu iko karibu, Muslim Secondary School iko hapo,
mhm, mhm,
tuko hapo na Mkhwea iko hapo karibu, tuko na Namarenji iko hapo.
mhm.
Tuko na Ijinja iko hapo, tuko na shule inaitwa Koyonzo. Mzazi mwenye anapeleka mtoto Koyonzo na mzazi mwenye anapeleka mtoto Namulungu, hao wazazi hawezi toshana school fees. Huyu mtoto ataamuka hapa atembee kwa mguu aende asome. Lakini tukiangusha hiyo shule kwa sababu ati tumeandikiwa mshahara kupelekea mwalimu vitina kulingana na community, hatutafaulu. So mimi nataka niambie wazazi wale wamewekwa kwa payroll na huyo mwalimu, na very soon nitawataja majina, kwa sababu ninapokuwa hapa Nairobi simu wananipigia simu, hata walimu wenyewe kwa shule wananipigia simu, wananiambia wenyewe tuko hapa lakini tumefinyika. Mwalimu amekuja amechukua shule kuwa yake, ata anaruli walimu venye anataka. Mimi nataka niseme wale walimu ambao wameandikwa kwa hiyo shule wote wako chini ya government. Principal pia amepelekwa hapo kuwa chini ya government, na kazi ya principal ni kuunganisha walimu pamoja na kuunganisha walimu pamoja, kuhakikisha wanafunzi wetu wamepita mtihani. Saa hii tunaelekea mtihani wa KCC. KCC ya form 4 inakuja.
KCSE.
KCSE. I don't ever. Don't want eh? Sitaki kujua ni KCC ama KCC ama ni nini. Tunaelekea hapo. Na tunapoelekea hapo kuna wazazi, kuna watoto, baadhi ya watoto wale huyo mwalimu amefukuza, wamekaa nyumbani zaidi ya wiki moja. Utaniambia aje huyo mtoto atakuja afanye mtihani apite? Na mtoto ako form 4. So mimi niliambia huyo mwalimu, na mimi simtishii. Ukiangalia hata Mheshimiwa PK Salasya kwa constituency yake alisema ya kwamba kama kuna mwalimu hata deliver kwa constituency yake, ma principal atafukuza. Mbona hakuitwa DCI? Mimi ndio Okanga ndio nimeitwa DCI kwa sababu nimeambia mwalimu nataka watoto wasome. Na kusema mtoto asome, mimi naamini ya kwamba mtoto akisoma tumesaidia hiyo community, tumeondoa wizi, tumeondoa umaskini, tumeondoa ujinga. Na ndio hivyo mimi ninang'ang'ana ili watoto wetu wapate elimu. Nang'ang'ana hivyo, hata hizo vitabu mliona watu waliona nikigawa. Nang'ang'ana hivyo, najua ya kwamba kuna mtoto ako mahali anatamani kusoma lakini hana kalamu, hana kitabu. Ninunue kitabu nimpelekee, nimpee kalamu ili mtoto asome. Lakini kwa sababu principal ameingia hapo, ameshirikiana na wale wananchi wachache, wale analipa pesa shilingi 500 500. Unajua ukilipwa 500 kuharibu community ni kitu ingine mbaya sana. Mimi nataka niambie hao wazazi ya kwamba huyo mwalimu ni mwalimu tu amewekwa hapo na government na anaweza tolewa juu hiyo shule imekuwa na maprincipal wengi, lakini wameenda. So nataka niambie wazazi wa Namulungu wafanye kazi yao, principal afanye kazi yake. Na principal wa Namulungu, wewe hufai kubishana na raia na hufai kubishana na mimi. Kama unajua ile kitu ulikuja kwa hiyo shule, kazi yako ni kudeliver. Kazi yako ni kuunganisha walimu, kuunganisha wanafunzi na wazazi na hiyo bodi, mjiulize tutapata aje matokeo mzuri. Lakini mwalimu ya kushangaza amechukua walimu, amechukua wanafunzi. Kuna wanafunzi kwa hiyo.